Tunaendelea inshallah. Kwa hivyo la baba walid hawezi kumpa manufaa waladi, na waladi anakuwa mtoto, mjukuu, kirembwe, kining'ina, kitukuu, wote wale wanaingia katika waladi. Lakini unaposema walad liwalidi, pia inaingia baba, babu, babu wa pili. Lakini hapa yule maulud si ndio anaye kipenzi chake, babake ndio aliyomzaa, basi hata maulud hawezi kumsaidia babake kwa jambo lolote. Kwa hivyo hakuna yeyote anaweza kumtolea fidia mwenziwe, kumpa manufaa mwenziwe. Kwa hivyo kila mmoja ajitahidi mwenyewe. Hapa hii da'wa linnas liyastaidu, wito kwa watu wote wajitayarishe liyaumi lhisab, kwa siku ya hisabu, na ili wapate kudhihirisha taa kwa Mwenyezi Mungu na kumtii fi sirri wal alan, katika siri na kwa dhahir, na washukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa tutaona kwamba inapokuja ikatajwa walad na maulud na walid, kwa nini kwa hawa sio watu wengine? Kwa sababu kuna rabita qawia, yale mahusiano yaliokuwa makubwa yaliyokamatana na mapenzi na msaada, mahaba na nini, bila shaka wa mwanzo kukusaidia atakuwa wako mwenyewe alikuwa karibu na wewe. Ndio kwa maana nimetaja hapa baba na watoto na haya. Ikiwa Mwenyezi Mungu ametaja kwamba hakuna atakayekupa manufaa la baba kwa mtoto wala mtoto kwa baba, na ilhali katika sura hii anaposema nini, wa qala Luqman libnihi wa huwa yaidhu baada kushiki, alafu akaambia nini, wansa linsan, akamuhusia mwanaye kwa nini biwalidai, tumewasia binadamu kwa nini? Kwa wazee wake wawili wafanye wema, tabu waliochukua, wahnan ala wahn, na kunyonyesha na kumkalisha ziwa na kulea na yote haya, nishukuru mimi na wazee wako wawili. Hii alaka duniani ikifika kule hakuna hii, cancel, delete, imekwisha muda, usha expire. Kule kila mmoja nafsi nafsi, baba mama, ndiyo yale tumemwamrisha mtoto kwa ajili ya babake, na baba alee watoto wake vizuri ya kwa ajili ya maisha duniani, ama kila mmoja anayo njia yake ya kupita. Kwa hivyo jambo hili linakuja hapa linafungwa inapokuwa kiama, hamna tena baba wala mama, kila mmoja atabeba dhambi zake na thawabu zake atachukua mwenyewe. Wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna atakayebeba yeyote nini makosa ya mwenziwe. Inna wa'da Allahi haq. Naam, inna wa'da Allahi haq, ahadi ya Mwenyezi Mungu ni haki. Ahadi ya Mwenyezi Mungu kwamba atawafufua na ataweka katika ardhi mahshar na atahesabia kila alichokifanya, hakiwachi kidogo wala kikubwa. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kitabu kitaeleza kila kitu, si kidogo si kikubwa. Halafu kisha atajua mwenyewe anakwenda njia gani ya peponi ya kwenda motoni. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ahadi yake atatekeleza, atawafufua, atawakusanya ardhi mahshar, atawafanyia hisabu, atawapitisha kwenye sirat, atawapeleka ya peponi au motoni. Wa'da Allah haqqa, si haqi, haqqun thabitun, itatokezea, itakuwa tu jambo hili. Kwa hivyo hii waadi ya Mwenyezi Mungu haki, haki kwa kila alichokisema, yale yatakayotokezea siku ya siku. Haq wa thabit thubutan la yaqbalu shakka. Thabit, thabit, takubali shaka yote, haina shaka hapa. Sote tujue haki na kusudiwa nini hapa. Inna wa'da Allahi haqqun. Kwa hivyo chochote ghairi ya ahadi ya Mwenyezi Mungu, tutakufufueni, tutakuhisabini, tutakuadhibisheni, tutakuwa hayo yote, utachosikia chochote shetani akwambia usiogope, cheza furaha sasa unavyotaka. La wallahi, shetani Mwenyezi Mungu anakutanabahisha na shetani hapa, anakuambia fa basi. Kwa hivyo hii fa kwa ajili ya nini? Si ahadi ya Mwenyezi Mungu haki.
Si atatufufua, atasimamisha kwa hesabu, atatupeleka motoni au peponi. Kwa hivyo lazima iwepo nasaha. Kwa hivyo tanabaha ya ibn Adam, tanabaha. Kwa hiyo fala taghurannakum alhayatu dunya, nachokuogopeni nyinyi, nilokuumbeni mimi, maisha ya dunia yana udanganyifu mkubwa. Utaingia katika starehe mpaka usahau kama kuna hesabu, ukaangamia. Fala taghurannakum alhayatu dunya, maisha ya duniani yasikudanganyeni. Wala yaghurannakum, wala sikudanganyeni nani? Billahi, mkamwacha Allah kutekeleza maamrisho yake. Algharur, gharur yoyote, mpotezaji, mdanganyifu yoyote wa mbele, mstari wa mbele, mdanganyifu ni Mr. nani? Mr. Shaitani. Kwa mwendo kwa mstari wa mbele. Kwa hivyo wametafsiri algharur huwa shaitan, eh? Kwa sababu huwa yaiduhum wa yumannihim, na anatoa ahadi kadha wa kadha, na anadanganya danganya, na anawatia tamaa tamaa, na anawafurahisha, anawapoteza. Wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, basi udanganyifu tu, uongo wote. Na aliosema qala shaitani lama qudhiya alhaq inna Allaha wa'adakum wa'da alhaq, itapopita kumalizika hisabu na peponi peponi, motoni motoni, baada alqadha, baada ya kupita mahkama alulia, atasimama ataambia inna Allaha wa'adakum wa'da alhaq, Mwenyezi Mungu amekuahidini ahadi ya haki, ndio hii inna wa'da Allah haq wa wa'adtukum, mimi kuahidini, ndio la yaghurrannakum nini billahi algharur, mimi ndo gharur na kuahidini, fa akhlaftukum. Atasema hivi kuambia watu motoni, nimekwenda kinyume na nyinyi, nimekuambia hivi, kumbe na nyinyi wenyewe. Fala talumuni, walumu anfusakum, msinilaumu, jilaumu nafsi zenu, kwa sababu mimi sijakulazimisheni. Fama kana liya min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li, sijawa na nguvu zozote juu yenu isipokuwa nimekuiteni, halo, njoo njoo hapa. Kama mtoto mdogo unamdanganya, njoo chukua pipi njoo na wewe ukaingia mzima mzima. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako ushakuwa mchafu mbovu, unataka kuingia katika madhambi yale, katika starehe zile, katika udanganyifu ule. Na shetani kisha kujua, maanake shetani faqihi kweli kweli bwana, fikhi kubwa, anamranda mtu, anamtafuta weak point yake mpaka kishampata, anakujia kwenye pesa na huyu mali huyu hana maskhara, hata senti moja haichukui mtu. Anatazama katika mambo ya nini, usemaje uongo na nini, anatazama mambo ya zina, huyu mtu zina, huyu ndio hapa pala pake, anamganda sasa, anamtia tia nini bwana, Mwenyezi Mungu anasamehe, atakughfiria, wewe fanya tu. Papo kishaingia kisha kukutosa motoni, akwambia wa'adtukum fa akhlaftukum, mimi mwenyewe sijafanya, nimekwenda kinyume na nyinyi, nimekupeni nini, nimekudanganyeni. Fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu, jilaumu nafsi zenu. Ndio jilaumu nafsi zenu, na Mwenyezi Mungu akakupeni na dalili hii aya, wala yaghurannakum billahi algharur, asikudanganyeni mdanganyifu yoyote, shetani na kila aliokuwa kama shetani anayemdanganya mwenzio. Kwa anaweza lazima shetani awe shetani, shetani shetani. Binadamu wako tele hapo, wangapi wamewapoteza wenzao, wameatia katika zina, wameatia katika ulevi, wameatia katika unga, wameatia katika uongo bwana. Ndio anasema binadamu waliofundishwa njama zote na shetani kamzidi shetani. Warabu wasema allamtu rimaya falamma ishtadda saqahu ramani, nimemfundisha kurusha mshale, mikono yake ilivyokazana ikachangamka ikahodari na shabaha, kanirushia mimi mshale mwenyewe, kanishinda, kanipita. Shetani kasalima amri kwa binadamu. Kwa hivyo katika Ramadhani si tunaambiwa mashetani wamefungwa, watu hawalewi, watu hawali, watu hawazini, wanakula wangapi makobe au uongo? Kwa nini? Shetani yule kafungwa, shetani binadamu kafungwa anafanya kazi zake. Kwa hivyo gharur ikiwa shetani na kila aliyokuwa anafanya vitendo vya kishetani, sawa, katika waja wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa kaikawaza kwamba la gharannakum shaitan, kasema la gharannakum billahi algharur, yeyote gharur alikuwa anaweza kukupoteza. Nafikiri haya imefahamika, eh? Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu alghais wa ya'lamu ma fi alarham Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun biayi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Aya hii ndio tunamalizia Surat Lukmaan, aya yenye kusema kwamba inna Allaha indahu, hakika Allah kwake yeye ipo nini? Ilmu saa, ilmu ujuzi wa siku ya Kiyama uko kwake peke yake, hakuna kwa mtu mwingine. Wa indahu mafatihu lghaib la ya'lamuha illa hu, funguo za ghaibu zote ziko kwake, wala hajampa ilmu hii mtu yoyote aijue lini saa. Yasalunaka ani saati ayana mursaha, wanakuuliza saa lini ya Muhammad. Kul, sema waambie, innama ilmuha inda rabbi, ilmu yake saa iko kwake mwenyewe Mwenyezi Mungu. La yujalliha liwaqtiha illa hu, haikashifu na kumtolea siri hii mtu yoyote ila nini? Yeye mwenyewe tu kaziwia siri. Wayasalunaka ani saati ayana mursaha fima anta min dhikraha, uko wapi wewe Muhammad na kuijua zile saa? Inna Allaha indahu ilmu saa. Bas ikiwa indahu ilmu saa iko kwake, basi saa wakati wa kiyama kwake, yani ujue kwamba hakuna yeyote atakayejua. Na kwa hivyo haya mambo yaliyotajwa hapa matano, inna Allaha indahu ilmu saa, kiyama nakijua mwenyewe. Wa yunazzilu ghaith, kunyesha kwa mvua iko katika elimu yake, hakuna yote anayejua. Tunakaa hapa hamna mvua kweupe, alafu ghafla baada ya dakika 10 mvua hiyo inanyesha. Ulitegemea mvua eh? Imekuja ghafla. Kuna mtu anajua kwamba baada ya dakika 10 itanyesha mvua? Allahumma inna labda nini, umeona mawingu yametanda, wingu wewe si masala, dakika yote inaweza kunyesha mvua. Basi hiyo time ulioweka wewe likawa lile wingu likaondoka, au time ulioweka pengine dakika 10 hazifiki, vile dakika 1 tu hapo ikanyesha. Subhanallah. Wa yunazzilu ghais, na mwenye kushusha mvua ni yeye mwenyewe tu. Jambo la tatu, ya'lamu ma fil arham, na yeye ndiye anayejua au anavijua vilivyomo ndani ya matumbo ya uzazi. Al-arham ni matumbo ya uzazi, eh? Wama tadri nafsun, wala nafsi haijui madha taksibu ghada, kesho nafsi ile itachuma nini kesho, haijui. Wama tadri nafsun, wala nafsi haijui bi ayi ardhin tamut, itakufia nchi gani, ardhi gani, ile nafsi itakufa sehemu gani, haijui. Inna Allaha, hakika Allah ndiyo alim, mwenye kujua, na khabiri, mwenye habari zote Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Sasa jambo kama hili tunapozungumza mambo matano, moja katika zama za huko za sijui kina Imam nani, sijui Imam Hanbal, sijui nani, sijui kitu kama hivi, alikuja akaota akaambua mambo kitu, anaonyeshwa mikono vidole vitano, kitu kama hivi yani. Akatafuta tafsiri yake kila kona, akaambia nini, la wallahi ndo ajali yangu, pengine labda miezi 5, miaka 5, siku 5, masaa 5, sijui vipi. Wakatafuta jawabu, sema hatujui. Lakini mmoja akaambia, Mwenyezi Mungu anakwambia haya mambo matano usiyajue wewe, haya hayapo kwa yeyote mwenye kuyajua ila Allah basi. Inna Allah indahu ilmu saa yunazzilu ghaitha ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Basi inna Allah ndio alim na ndio khabir. Kwa hivyo ikawa Mwenyezi Mungu hajamwambia mtu yote kuhusu hii saa. Kwa hivyo utegemee kwamba itakuja ghafla waanibu ila rabbikum waaslimu lahu min qabli an yatiyakum aladhabu thumma la tunsarun wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni yale mema yaliyoshuka kwa Mola wenu min qabli an yatiyakum nini waanibu ila waslimu lahu min qabli an yatiyakum aladhabu baghtatan, baghta inakuja baghta, ghafla, wa antum la tash'urun, na nyie hamuhisi.
Asije mtu akategea kana kiama hicho kishafika, mwongo, hakuna yote. Mwenyezi Mungu kishasema itakuja bakhta, ghafla. Kwa hivyo lazima tujitahidi tuitazame siku hii na tuiogope, ili isitujie ghafla, kwa sababu mtu kiama chake pia ni kufa kwake. Kwa hivyo kiama kiko karibu, innahum yarawnahu baida wa narahu qariba. Tasimama hapa, time imekwisha. Inshallah kesho bado tutapitia hii kidogo aya, na wakati huo huo biiznillah tutaanza tena kama desturi yetu, marejeo kwa kila sura tulivyofanya. Hadha wallahu alam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw.